Mapenzi hisia, mapenzi hisia.
Ehe, bora nilivyokuona wewe. Hivi wewe kutembea na bwanangu mimi?
Bwana kwa yupi?
Bwanangu yupi? Na maana umjui?
Ndio simjui.
Bwanangu huyo huyo unayemjua sasa. Ninachokwambia iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kukuona na mpenzi wangu.
Hivi wewe dada, unaponiambia kutoka na bwanako, hivi wewe nichukuliaje kwanza? Inabidi kama wewe bwanako inabidi umdhibiti hicho tamaa kutoka na wake za watu kwa nchi. Sawa, upo?
Kuna nini hapa?
Sio shoga yako. Yaani wewe kutembea na bwanangu mimi huyu.
Hey. Angalia wadada wazuri tunagombania mabwana.
Wewe vipi?
Hebu tu kwanza na washauri kwanza. Sasa hivi tungekuwa hapa tunajisomea wenyewe, ila siwezi nikawashauri kwa sababu nyinyi unawaza mabwana. Waangalie kwanza. Angalia mi ila tu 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 nikajisomee kwanza. Mabwana. Oi jamani, mimi tu nikajisomee.
Mambo
Poa.
mzima kabisa.
Mzima.
Umependeza.
Kawaida yangu.
Unajua ni mwanamke mzuri sana, so umetokea kunivutia sana. Unaitwa nani wewe?
Asante. Naitwa Eva.
Ewa. Yo. Baadaye ningependa tuwe pamoja basi kama utakuwa na muda ni shari fulani.
Unaweza ukaongea tu hapa hapa na nikakusikiliza.
Kiukweli nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Umetokea kunivutia sana. So ningependa kuwa mwanaume bora kwako kama utojali. I believe yani utajitahidi uwe mwanamke mwenye furaha sana, zidi kushine zaidi ya hapo.
Samahani kakaangu. Siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Cha kwanza hunivutii. Cha pili hatuendani mimi na wewe. Kingine sinaga type ya kuwa na wanaume weusi.
We mshamba nini wewe? Wewe unaongea uchizi gani wewe?
Hivi kaka vipi? Wewe umetumwa? Wewe umetumwa? Sasa unanipigia nini? Kwani mapenzi lazima?
Wewe nisikilize, nisikilize.
Mapenzi hisia, huwezi ukaniforce mapenzi. Hebu kwenda zako huko lione.
We mshamba nini wewe?
Lione, hebu niachege zangu lione leusi kama panya.
Unasemaje?
Hebu kwendaga huko.
Sasa wewe kazi unayo. Yaani wewe kazi unayo. Sasa mimi ndo skoko. Yaani hapo ulipoingia hey, mimi ndo skoko kweli sasa. Popote mimi nitakapokuona wewe, nakutekea majambazi wangu mimi nakuteka wewe. Mshamba wewe. Mimi nakutongoza vizuri nigga, nimecool man. It no one can do that for me. Stupid. Siabona. Yaani nakwambiaje kazi unayo. Mimi kokote ninapokwenda.
Unaweza kulipenda jitu ukamwona ndo kila kitu, alafu mwenzako wajali anakuona una issue. Kweli mapenzi hisia, namwaga chozi unalia, alafu mwenzako wajali ndo kwanza anakunywa bia. Mapenzi hisia,
Shikamoo mama. Samahani. Mama, nimekuja hapa na shida. Mwambie mwanao na tena umkanye. Tabia ufika kule shule sasa mimi ni malaya, unanibia si vibaya kwa watu waache. Asije kananibia nyumbani kwetu nikaonekana mimi ni malaya. Wakati tabia hiyo mimi sina, na tena akome.
Wewe binti umekuja kufanya nini nyumbani kwetu?
Mimi kuongea na mama.
Mamangu umekuja kuongea naye nini?
Hiyo sio lako la umalaya.
Mimi.
Sasa unasemaje?
Hivi binti naona sasa hivi unanizoea eh?
Ulifanya nini?
Yaani umeona shule hainitoshi umekuja hadi kwa mamangu.
Dada, sikuogopi. Hapa pale penu, pale shule mimi sikuogopi, sawa? Na cha kunifanya hauna, sawa?
Sina cha kukufanya.
Ndio hauna.
Sina cha kukufanya.
Ndio.
Sasa nataka nikuonyeshe.
Tafadhali, sitaki fujo nyumbani kwangu na sitaki makelele kwenye eneo langu. Naomba binti ondoka. Ondoka nyumbani kwangu. Hivi kwani wewe unanitafuta nini wewe mtoto? Unataka mpaka nikuvunje miguu?
Yaani mama yule usimsikize, achana naye.
Ya Rabbi. Ai.
mapenzi hisia, kweli mapenzi.
Shida nini? Maana umekuwa kwa nyumbani umetoka heka heka.
Shoga yangu, hata huwezi kuamini.
Toka ile siku umechukua simu yangu kwa sababu mpige bwanako. Mpaka leo ananitafuta, ananitongoza.
Wewe, unachokiongea ni cha kweli?
Ndio ananitongoza. Simu zenyewe hizi hapa kwa kuonyesha.
Yaani hata hapo sijui niongee. Maana nimeishiwa na nguvu.
Ndio kasema shoga yangu, oh, umemwanza mwenyewe, sasa nini? Hapana, haka. Yeye mwenyewe ananitongoza, ushaona kila kitu.
Sasa hapo rafiki yangu mimi unanishaurije? Maana mimi mwanaume mwenyewe nampenda. Sana.
Najua na nyumbani kama
Wewe Queen, mambo. Unaweza kuongea kidogo?
Subiri na
Mambo.
poa.
Mbona siku hizi huonekani?
Nipo mbona?
Vipi sasa hivi tuliongea, tuliongea, lakini jibu langu haujanipa mpaka leo. Inakuwaje?
Wewe unasema ishipi?
Si nikwambia.
Kama ni swala la mimi kuwa na wewe haiwezekani, usahau. Alafu kwanza unanichukuliaje mimi? Wewe huna hadhi ya kutoka na mimi. Kitu cha kwanza kugharamia nguo huwezi, kugharamia kucha huwezi, pia hata hela ya kusuka huwezi. Kwa hiyo huna hadhi ya kutembea na mimi. Alafu kitu kingine, katika mapenzi kinachohitajika hela. Si unanielewa? Ukiachana na mapenzi kinachohitajika hela.
Haya, wewe ndio umeamua. Mimi sina cha kusema.
Chana ichizi tu. Mimi mkaka simpendi. Eti mimi nakupenda nakupenda, mimi simpendi mwenzako. Tuongee kwanza hiyo mada. Hapo rafiki yangu unanishaurije?
Wewe shoga yangu unanichekesha. Wacha kumkubalia yule maskini mwenye mapenzi ya kweli, unamng'ania utajiri ambaye hata mapenzi hana. Mwisho yangu ndugu wangu, mkubali tu yule yule.
Bwana mimi yani sina hisia nayo yote yule kaka bwana.
Lakini Queen, yule mpaka sina mapenzi ya kweli na pia na upendo na wewe, mkubalie tu yule.
Sijai hata kumpenda mwenzangu. Mimi nampenda tu ni yule, yani ninampenda ni yule shemeji yako ambaye wewe unaimjua, ndio nampenda tu.
Sasa wewe unampenda na mapenzi na wewe hana, unaweza kuteseka tu.
Ah, sawa ndajifikiria ikatokea.
Oya we, mapenzi mchezo wa kishenzi, kama futiboli mpira wa kutenga.
Kwa hili tukio lilotokea, sijui hata nitafanya nini, sijui.
Imetokea nini tena shangazi?
Hivi una habari kwamba Miranda ni mjamzito?
Miranda mjamzito?
Miranda ni mjamzito.
Ndugu wangu mimi?
Miranda ni mjamzito, na unavyojua mjomba wenu anavyohangaika, anapambana maskini ya Mungu usiku na mchana, jua mvua, atusaidie sisi, atulishe, ampeleke mtoto shuleni, afanye kila kitu kwa ajili yetu. Leo mdogo wako kaenda kulikulumula huko alikotoka, kaenda kubeba mimba, hata sijui mimba ni ya nani.
Sasa shangazi, tunafanyeje? Miranda.
Mimi hata sijui nifanye nini, yani sielewi, nimechanganyikiwa kabisa. Na kama unavyomjua mjomba wako alivyo mkali. Sasa hilo swala niachie. Nina mtaalamu wangu, rafiki yangu sana, ni dokta, ni professional sana. Masuala ya abortion, kutoa. Ili tutoe.
Hapo umeongea kitu shangazi. Tena tufanye haraka iwezekanavyo. Hiyo mimba itoke. Haraka sana. Yaani tusisubiri chochote.
Sio tu unaongea mdomo, yani swala liishe. Inatakiwa iwe siri, na siri hii mjomba wenu hatakiwi kujua. Akijua mjomba wenu hili swala, mimi ndoa nimekosa.
Hiyo imeisha shangazi, kama ulivyosema tuitoe hiyo mimba.
Basi sawa.
Tembea nimeikuta hadisi, hadisi ya mapenzi jamani, hadisi. Nimetembea tembea nimeikuta hadisi, hadisi ya Jelado jamani, hadisi. Huku mwanafunzi kampenda muuni, bisho kampenda jimama, kule ndugu kwa ndugu, kisa mapenzi wanauana. Kweli mapenzi hisia,
Shangazi.
Karibu mwanangu.
Asante.
Jamani. Karibu mama.
Asante.
Za siku.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante, habari za hapa?
Habari za hapa ni nzuri tu binti yangu. Jamani, nimefurahi kukuona.
Kweli. Shangazi bwana, unazidi tu kupasuka mwenyewe.
Shida tu hapa nimelizika nazo, lakini hakuna raha yoyote.
Yeah.
Vipi huko kakaangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri.
Na miguu kakaangu imemwachia.
Huyo ni macha nangaika na miguu yake. Nikasema aka, niacha nikasafishe macho mjini.
Hii miguu tunahangaika nayo, mimi mwenyewe inanipa shida. Yaani Mwenyezi Mungu tu atunusuru mimi na kaka yangu.
Nitakuwa tu sawa. Na wadogo zangu wako wapi?
Hao ndugu zako, mmoja kaenda zake shule, huyu mwingine kaenda zake huko kazini kwake.
Mashallah. Anafanya kazi gani?
Hata najua, ila tu anaenda kwenye mihangaiko yake, akirudi alhamdulillah.
Kikweli kikubwa tu kuna uenda.
Kinywa.
Ili mradi tu asiwe mwizi.
Sawa mwanangu, sasa ngoja tuende zetu ndani tukaandae chakula, wasubirie hao ndugu zako.
Aya, shangazi, sijui utanipikia nini? Ah!
Mie tena mlenda nyumbani.
Nimeumisi kweli yani.
mapenzi hisia, mapenzi hisia, oh. Kweli mapenzi hisia, mapenzi hisia, kweli mapenzi hisia, oh. Nimetembea tembea nimeikuta hadisi, hadisi ya mapenzi jamani, hadisi. Nimetembea tembea nimeikuta hadisi, hadisi ya Jelado jamani, hadisi. Huku mwanafunzi kampenda muuni, bisho kampenda jimama, kule ndugu kwa ndugu, kisa mapenzi wanauana. Kweli mapenzi hisia, namwaga chozi unalia, alafu mwenzako wajali ndo kwanza.
Mkubwa
Safi.
eti safi, yani safi unalegezea mpaka macho, yani bi mkubwa ni safi. He! Afu bi mkubwa unajiamini nini wewe? Yaani unachanganya mbaliga zako miguu yako moja kwa moja mpaka kwa bi mkubwa wangu kuja kumtia kipresha. Eti. Afu wewe tunakuja kumwambia bi mkubwa wangu muta nipoteza, unaweza kunipoteza mimi hapa mtaani? Unaweza kuniangusha mimi hapa mtaani?
Kwani Ramso, hujui yule mwanafunzi?
Mwanafunzi? Yule mwanafunzi, yule sio mwanafunzi, yule kishauali. Afu kile kishauali kile pale kile, hivi mwanafunzi gani namkuta sometime anata madaftari kwenye kibegi. Mwanafunzi sometime namkuta kichochoroni kabananishwa. Mwanafunzi sometime napita pale mtaani kwako namkuta anajipiga piga makeup nini. Sometime unakukuta mwenyewe unazozana naye mambo ya elimu nini na namna gani na kila kitu, afu unasema mwanafunzi. Yule mwanafunzi gani? Yule kishauali tu. Afu nisikize bi mkubwa. Namna gani vipi umeona ule mtoto unasema mwanafunzi? Yule mimi kishauali changu. Afu namna vipengele vyote lela kaja kunitunza unajua. Sema ndo alinikuta mwenyewe katika vipengele vyangu alinijibu shongoto nikamgonga vibao viwili vitatu. Sijui nani ile kile kishawali changu bi mkubwa na kuelekeza. Sasa mambo ya kuleta ndomboli mtaani mimi sipendi. Sipendi, nitakupoteza. Anaongea tena nisiona nielekea macho kama hivyo nataka kulembulia. Yaani ningekopo ile na kuweza kibusu na kupiga mwa. Una bahati tu unapitia kama mwanamke. Wewe.
Ramso, nimekuelewa. Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Acha tu mimi nimwachie Mwenyezi Mungu ashughulike na wewe. Good day.
Mama hivyo mtoto hivyo.
Penzi mchezo wa kishenzi, kama futiboli mpira wa kutenga.
Mwanangu, unajua wewe ndio kichwa cha familia. Wewe ndio baba uliobakia hapa. Lakini naona mwanangu kama anataka kuniumiza vile.
Unamaanisha nini sasa mama?
Wewe malaya. Tena malaya mkubwa kabisa. Mwenzio naye mwizi na malaya vile vile. Hivi jamani, tunafikia wapi kweli jamani?
Sasa mama yangu, hebu angalia, nani bora hapo? Bora mimi malaya, lakini sija kukuvunjia heshima kuliko ndugu yangu.
Yeye ndugu yangu ndo kibaka kibaka, yani atamaniki. Kuna nani bora hapo zaidi yangu kati yangu mimi na yeye?
Wewe na mwenzako naona tu kama sawa tu. Umalaya yako wewe mwanangu, au unaotembea nao, ushapima nao? Sasa hivi kuna maradhi kibao, yani maradhi mengi mengi mengi. Lakini mwanangu unakwenda nao tu, sempulu unanibadilishia na sio hapa ndani. Sijui hata huko nje huko inakuwaje. Sasa jamani, mtakuja kuniua mimi kama baba yenu au mnaona la mimi nikifa nikuache ninyi?
Huko unapofikia mamangu sio kuzuri.
Hii unajifanya unaogopa nini mshikaji wangu hadi muda huu wewe? Hadi muda huu kaondoka bi mkubwa vipi? Oh, brother.
Tulia. Tulia hapo. Nini sasa? Nini sasa?
Sasa nini blaza? Kwa mimi kupita na mchumba unaona kama zesheni.
Kwa hiyo una mchumba huyo? Si ndio? Unadhani hiyo ni kama wale ambao unaokota okota. Wewe si shemeji yako wewe mdogo wangu Lamso. Wewe kuwa na adabu ujue. Wewe chula wewe, wewe si shemeji yako huyo. Si shemeji yako huyo.
Shemeji.
Sawa, afu michezo mimi sitaki kabisa ujue. Kaa kabisa mbali na mali zangu.
Wewe blaza lini umekuja mimi kunitambulisha?
Ndio nimekwambiaje huyu shemeji yako? Kuacha ujinga.
Oh, haina noma blaza.
Nilikwambiaje? Nilikuwa wewe.
Nisikilize mama, nisikilize mama. Ongea na mwanao. Mimi sipendi ujinga kabisa. Acheze huko na wajinga wenzake, sio kwenye mali zangu.
Chula huyu. Atoka Msimbazi kaja hapa chula huyu. Hivi wewe huyu wa kuishi na wewe kweli?
Mama, huyu sio chula, huyu mpenzi wangu huyu.
Wewe.
Huyu mpenzi wangu chula vipi? Hebu kaa hapa.
Sogea. Mkubwa mzima wewe, lakini unakuchukua mtoto kama huyu. Unaniletea pati yao, mama huyu mkwe wangu huyu. Huyu na chula tope huyu. Hivi una akili kweli wewe mwanangu wewe una akili wewe? Huyu akuletea nini hapa nyumbani? Yaani wote Lama na wewe wote nyinyi wajinga.
Mama, mimi nakuheshimu ujue. Mimi nina akili zangu timamu, mimi sio kama mwanao.
Koma, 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 koma. Koma. Kwa kuletea mbwa wako sio unaniheshimu hapa. Waangalie kwanza.
Basi nenda bwana.
Nyie vipi bwana? Eh? Wewe mbwa na huyu mbwa mwenzako.
Yananitesa. Nilizani nimepata, kumbe mwenzangu mlabata, pande zake Sinza na Tabata, ami huku na tapatapa. Kama mapenzi safari, niaje mi nitaenda kwa mguu, wala sitojali kama nitapata tabu, maana kipendwa na huu.